Hivi ni kundi ambalo si haramu tena. Alshababu imesumbua sana ukanda huu wa Afrika Mashariki. Tunaona nini kuhusiana na makundi haya haramu ambayo yametangazwa kwa miaka na mikaka kwamba sasa yanahalalishwa?
Kuna tofauti kubwa sana kati ya TPLF na Alshabaab. TPLF walikuwa wanapigania haki za watu wao, sababu walikuwa wanaona ni kwamba kana kwamba wamenyanyaswa sana na serikali ya Uhabeshi. Kwa hivyo walipohakikishiwa kwamba watajumuishwa katika jeshi la Uhabeshi, waliweka silaha zao kando, wamekubali kukaa chini wakazungumza katika yale mazungumzo yalikuwa Afrika Kusini. Lakini ukiangalia upande wa Alshabaab wao ni magaidi. Na kila ambacho kinawasukuma ni mambo ya kidini na kujaribu kumwaga damu kwa njia ya kusukuma nchi ambazo pengine si za Kiislamu kujaribu kukubali nini Uislamu. Kwa hivyo matakwa yao ni tofauti kabisa.
Naam.
Na itaendelea Alshabaab kwa muda mrefu itaendelea kukua kikundi ambacho ni haramu, sababu matakwa yao ni tofauti kabisa. Na tumpongeze waziri mkuu wa Uhabeshi kwa kukuwa na mikono ambayo ni wazi. Yeye ndiye amesaidia sana katika kuleta amani katika nchi ya Ethiopia.
Naam.
Yeah.
Abel, je, ni wakati labda pengine jamii zingine na mataifa mengine ya Afrika pengine yafungue mikono hiyo wazi labda kwa makundi kama haya yakaribishwe katika serikali ili kubadilisha nia na mienendo yao?
Turudie swali, samahani.
Naam, pengine je, ni wakati mbali na kundi hili la TPLF kwamba halikuwa na vitendo vibaya. Je, makundi mengine kama Alshababu na mengineyo, kuna M23 ule upande mwingine wa Kongo ambao unasumbua. Je, ni wakati makundi kama haya yakaribishwe ili kubadilisha mienendo yanapokaribishwa kwenye serikali?
Hapana, kukubaliwa kuingia katika serikali lazima kwanza haya makundi yachunguzwe, matakwa yao yajulikane. Kiini ambacho kilifanya yakatengenezwa ama yakaundwa ni kipi? Ukiangalia vile tumesema Alshabaab, kiini chao ni ugaidi. Ni kikundi ambacho kilikuwa na ukaribu sana na Al-Qaeda. Sasa ukiangalia M23 ni kikundi ambacho pengine kinatumika na rais wa Rwanda Kagame kuleta msukosuko na vurumai upande wa DRC wakipigania mali. Kwa hivyo lazima kikundi kichunguzwe na viongozi wao wakubali kwamba pengine wakijumuishwa katika serikali hawataendelea kuleta nini hiyo misukosuko na fujo. Kwa hivyo kabla wakaribishwe katika serikali lazima waonyeshe kwamba kiini chao pengine ni kupigania haki za watu wao, mambo kama hayo. Sio kila kikundi ambacho kinafaa kuhalalishwa.
Naam. Lakini unahisi kwamba Tigray People's Liberation Front kimechunguzwa na kikijumuishwa kwenye serikali hakutakuwa na matatizo yote hata kwa nchi jirani kama Kenya, maana sisi ni jirani zao. Kuna Somalia na nchi zingine za karibu.
Huo ni ukweli. Na ukiangalia TPLF si kana kwamba hawajakuwa katika serikali. Ukiangalia historia ya Uhabeshi, kuna wakati ambapo TPLF walikuwa katikati ya serikali ya Uhabeshi. Kwa hivyo wana uzoefu wa uongozi.
Naam. Naam, asante sana Abel Oyeyo. Huyo ni mtaalamu mtafiti wa masuala ya kidiplomasia akitoa kauli zake mbili tatu kuhusiana na kinachojiri Uhabeshi. Naam, pumziko fupi, twarudi na michezo.